Katika mamlaka ya nguvu ya damu yako ya milele,
Katika mamlaka ya nguvu ya damu yako ya milele,
ambayo kwa hiyo nanyenyekea msalabani pako,
ambayo kwa hiyo nanyenyekea msalabani pako,
kupata kuleta toba mbele zako
kupata kuleta toba mbele zako
na kutubu kwa ajili yangu
na kutubu kwa ajili yangu
na kutubu kwa ajili ya kanisa
na kutubu kwa ajili ya kanisa
na kwa ajili ya familia na kwa ajili ya ndoa na kwa ajili ya taifa la Tanzania
na kwa ajili ya familia na kwa ajili ya ndoa na kwa ajili ya taifa la Tanzania
na kwa ajili ya watu wote duniani.
na kwa ajili ya watu wote duniani.
Ninakusihi e Bwana, ukaitakabali toba yangu, ukaturehemu na kutusamehe,
Nakusihi Ee Bwana, ukaitakabali toba yangu, ukaturehemu na kutusamehe,
ukatuponye roho zetu kwa uzima milele
na ukatuponye roho zetu kwa uzima milele,
na kutuandaa kwa ajili ya kurudi kwako Kristo Yesu,
na kutuandaa kwa ajili ya kurudi kwako Yesu Kristo, na kutupa nafasi kwa uzima milele,
kutupa nafasi kwa uzima milele, lakini na kutuponya na ghadhabu na hasira yako juu yetu
na kutuponya na ghadhabu na hasira yako juu yetu kwa ajili ya uovu wetu, juu yangu mwenyewe,
kwa ajili ya uovu wetu, juu yangu mwenyewe, juu ya familia yangu na ndoa yangu,
juu ya familia yangu na ndoa yangu, juu ya kanisa lako, juu ya watumishi wako, juu ya taifa la Tanzania na duniani kote kwa ujumla.
juu ya kanisa lako, juu ya watumishi wako, juu ya taifa la Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Nakusihi e Bwana, uturehemu, utusamehe, utuponye tunapojifunza neno lako na kwenda mbele zako kwa toba.
Nakusihi Ee Bwana, uturehemu, utusamehe, utuponye tunapojifunza neno lako na kwenda mbele zako kwa toba.
Ninakusihi e Bwana, utusaidie katika jina tukufu la Yesu.
Nakusihi Ee Bwana, utusaidie katika jina tukufu la Yesu.
Baba yangu na Mungu wangu, Mfalme mtakatifu, Mungu wa Israeli, kama mjumbe na mtumwa wako Bwana kwa majira ya siku za mwisho, nalileta kanisa lako pamoja na wana maombi wote kwa ajili ya toba ya maombolezo katika vazi la gunia mbele zako, kwa ajili ya toba yetu binafsi, kwa ajili ya toba ya watoto wetu, kwa ajili ya toba ya familia, kwa ajili ya toba ya ndoa, kwa ajili ya toba ya kanisa, kwa ajili ya toba ya watumishi, wachungaji na wahudumu wote wa Injili na viongozi wote wa kidini, kwa ajili ya toba ya taifa la Tanzania na Watanzania wote na viongozi wote wa nchi, kwa ajili ya toba ya dunia yote, kwa kadri ya vile Bwana utakavyotujalia. Na si Bwana, tunanyenyekea chini ya msalaba wako, tunaikumbuka thamani kuu ya damu yako thamani iliyomwagika kwa ajili yetu kwa ondoleo la dhambi. Ukatukumbuka, kaikumbuke gharama ya mateso yako, ukasikie kilio chetu katika maombolezo tunayofanya, kama ulivyosikia maombolezo ya Daudi, ulivyosikia maombi na maombolezo ya Daniel, ulivyosikia maombi na maombolezo katika siku za Ninawi. Naam Bwana, nasi ukatuhurumie, kama ulivyosikia maombi ya toba na maombolezo katika siku za Esther na Mordekai, wakati Wayahudi walipokutana mabaya. Nasi Bwana utusaidie, na hasa tuamini Bwana katika neno lako kama ilivyoandikwa kwa habari ya maombi ya maombolezo katika vazi la gunia, na kuamini Bwana kwamba utatusikiliza, utatuhudumia na utatutendea makuu, nasi tutauona utukufu wako kama kanisa, kama familia, kama ndoa, kama watoto na watoto wetu na familia zetu na huduma na madhabahu na kanisa na la Tanzania na Watanzania, tukiona ukiokoa, ukiponya, ukiwafungua watu na kuwaleta katika ufalme na kuandaliwa kwa uzima milele, katika jina kuu la Yesu, kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wababa, kwa ajili ya viongozi wa nchi, katika jina tukufu la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Mpatie Yesu makofi ya vigelegele. Amen. Naomba tuketi sasa kwa kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaendelea na mafundisho kuhusu toba mbele za Bwana, na baada ya hapa tutakwenda kuingia katika toba sasa. Bwana Yesu asifiwe. Andika mwendelezo wa toba na maombolezo katika vazi la gunia. Andika mwendelezo wa toba na maombolezo katika vazi la gunia. Andika Yeremia sura ya 4 mstari wa 7 na ule wa 8. Na kisha utaandika Danieli sura ya 9 Mstari wa kwanza hadi wa 3 weka koma, alafu 4 hadi 6 weka koma, alafu tunakwenda mstari wa 20. Hiyo hiyo Daniel. Nataka tusome ninyi huko na nifafanue kwa kina na kwa mapana, kwa sababu napaswa muelewe huu ni wajibu wenu, pamoja na kutoka hapa, lakini mnapokwenda kwenye makanisa yenu na wote mnaonisikiliza mahali kokote uliko, kanisa la Kristo duniani kote, ili uweze kuponywa kimwili na kiroho na kuiondoa ghadhabu na hasira ya Mungu juu ya uovu ulio katika nchi na sehemu zote. Inahitajika toba ya maombolezo katika baadhi la dunia. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kwa kina na kuchukua hatua, kujifunza kwa kina, kuchukua hatua, kujifunza kwa kina, kuchukua hatua ya kutubu. Naomba basi tafadhali aliyepata aweze kusoma. Soma.
Yeremia sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, Simba ametoka katika kichaka chake, ndiye aangamizaye mataifa.
Stop kwanza hapa. Tutakwenda kidogo kidogo. Anasema simba ametoka katika machaka yake aangamizaye nini? Mataifa. Huyu simba anayetajwa hapa ni simba yupi? Kwa mujibu wa Bible. Huyu simba anayetajwa hapa ni Ibilisi au Shetani. Tuko sawa? Ambaye kwenye Bible ametajwa sehemu nyingine, Shetani ni kama simba aungurumaye, si ndio? Akitafuta watu ili apate kuwameza, si ndio? Na hapa kwa kinywa cha nabii Yeremia, huyu ni Yeremia, anatabiri kuhusu maangamizo ya mataifa kwa habari ya jinsi ambavyo mataifa yataingia kwenye uovu, yatakwenda kwenye maangamizo kwa sababu ya dhambi. Dhambi kisha enea mataifani, kwa kabila zote, kwa madhehebu yote, kwa watu wote, kwa kanisa. Hakuna usalama tena. Dhambi kisha enea, hakuna usalama tena. Na dhambi na maovu, magonjwa, uharibifu, chanzo chake ni Ibilisi. Tuko sawa? Ambaye ametajwa kama simba aungurumaye apate kwa meza. Kinywa cha nabii Yeremia kinasema simba ametoka machakani pake. Tuko sawa? Apate kuangamiza nini? Mataifa. Amina? Kwa hiyo mataifa wanaangamizwa na shetani. Magonjwa yaliyokithiri, kansa, ukimwi, ukoma, mapofu na nini. Amina? Chanzo chake ni kwa sababu ya watu kuruhusu milango ya dhambi. Matetemeko ya ardhi, njaa, uharibifu wote yanayotokea kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu inawaka juu ya dunia, na inawaka juu ya dunia kwa sababu vita inayotokea na itakayoendelea kutokea na mabaya yatakayoendelea kutokea yataendelea kuja kama kanisa na kama watu wa Mungu hawatachukua nafasi ya kutubu na kuomboleza mbele za Bwana, mabaya yataendelea kuja kwa sababu shetani amechukua nafasi kubwa sana juu ya dunia kwa sababu ya dhambi alizokwisha kuzipandikiza kwa mioyo ya watu na watu kugeuka na kumwacha Mungu. Kwa hiyo maangamizo ya Ibilisi ni makubwa juu ya watu kwa sababu ya mioyo ya wao ameiteka nyara na kuwafanya wamkufuru Mungu na kumwacha Mungu. Kwa hiyo Bwana anaachilia ghadhabu juu ya dunia na juu ya mataifa, apige kila kona ili watu hawa wapate kujuta na kutubu na kurudi kwake. Lakini pia kuna mambo yanatesa sasa, njaa yaliyotabiriwa kwamba siku za mwisho kutakuwa na njaa, matetemeko ya ardhi, vita, taifa kupigana taifa jingine. Hivi siku chache zilizopita manabii wakuu wa Bwana walitabiri juu ya vita itakayotokea Afrika. Tuko sawa? Wazee sifa. Napaswa kuelewa majira tulionayo ni majira ya kanisa limekalia mahali pagumu sana, mahali tete sana. Inahitaji maamuzi ya wachungaji, wahudumu wa Injili, Wakristo wote na wote wote wenye busara kuelewa majira haya, Kutubu na kuomboleza mbele za Bwana katika vazi la gunia ili kuleta uponyaji. Amina. Okay, wakati simba anapokuwa amekuja au shetani amekuja akiwinda na kuharibu mataifa, je, ni kipi tunashauriwa? Endelea kusoma. Ni kipi tunaamuliwa?
Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa.
Nchi yako Tanzania iwe ukiwa, anayefanya ni shetani, ametoka mahali pake aifanye nchi yako. Mimi ni Mtanzania, sawa? Kwa hiyo aifanye nchi yangu Tanzania kuwa ukiwa, aifanye nchi yetu Tanzania kuwa ukiwa. Sasa huu ukiwa unaondokaje sasa? Hii njaa itaondokaje? Vita itaondokaje? Uponyaji utatokeaje? Uamsho au uvuvio wa siku za mwisho utapatikanaje? Watu walioteswa na huyo ibilisi wataokolewaje? Wataponywaje wagonjwa wetu, vipofu wetu, viziwi vyetu, vilema, wenye matatizo mbalimbali, mavimbi, wataponywaje sasa? Nini kinaamuliwa hapa na Bwana kwa kinywa cha nabii? Ni kipi? Enda kusoma.
Miji yake ifanye manganjo, asibaki mwenyeji ndani yake. Kwa sababu hiyo jifungeni nguo za magunia.
Stop kwanza. Anasema sasa, kwa sababu adui amekusudia mabaya, sasa Bwana anaamuru na anaagiza, Bwana Mungu Mwenyezi kutoka kwenye kiti chake cha nini? Cha enzi, kwa kinywa cha mtumwa wake, mjumbe wake kwa wakati wake, Nabii Yeremia, kwamba sasa, haleluya, kwa ajili ya upendo wa Mungu, kuvaa gunia na kuomboleza ni upendo wa Mungu ili tusiangamie.
Amen.
Anaagiza Bwana kutoka kwenye kinywa cha nabii Yeremia, kwa sababu ya huruma zake juu yetu wanadamu, anasema sasa jifungeni nguo za magunia. Haleluya.
Amen.
Bwana anaagiza sasa, sasa, sema sasa.
Sasa.
Paza sauti, sema sasa.
Sasa.
Haitoshi, sema sasa.
Sasa.
Jifungeni nguo za magunia.
Jifungeni nguo za magunia.
Kwa hiyo wewe kama hutaki kulivaa gunia, unayenitazama huko, pole sana, umeikiuka sauti ya Bwana. Lakini mimi na wote tulioko hapa tumeitii sauti ya Bwana. Amina.
Amen.
Ili taifa la Tanzania lisiangamie. Amina.
Amen.
Ili ndugu zetu wasiangamie. Amina. Ili familia zetu zisiangamie. Amina. Ili watoto wetu wasiangamie. Ili ndoa zetu zisiangamie. Ili Watanzania wasiangamie. Ili kanisa lisiangamie. Na tuweze kurithi uzima wa milele. Piga makofi kidogo. Kama kanisa, kama watumishi, tunapaswa kuisikia sauti ya Bwana anenapo mara moja. Huo ndio upendo wake.
Amen.
Lakini ukiangalia kwenye sura ya 24, 28, Kumbukumbu la Torati, kwenye mstari wa 14 anasema itakuwa usipotaka. Sema usipotaka.
Usipotaka.
Usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Amina.
Amen.
Kwa bidii. Amina.
Amen.
Ukisoma pale anazungumzia juu ya mapigo na lahana na mabaya kutupata. Tuko sawa?
Amen.
Bwana anaposema jambo lazima tutii.
Amina.
Endelea kusoma sasa.
Kwa sababu hiyo jifungeni nguo za magunia.
Sasa anasema kwa sababu hiyo jifungeni nguo za nini?
Za magunia.
Za magunia.
Alafu na
Ombolezeni na kulia kwa uchungu.
anasema sasa ili muweze kuponya, kwa maneno mengine ombolezeni na kulia kwa uchungu. Haleluya.
Amen.
Kwamba lazima ukubali kuomboleza na ukubali kulia kwa uchungu, kwa sababu mabaya yamekwisha kuja, vita imekwisha kuja, mateso yamekwisha kuja. Hakuna njia yoyote ya kuyaondoa kwenye maisha yenu. Hakuna njia nyingine ya kuondoa uovu juu ya nchi. Hakuna njia nyingine. Njia Bwana aliyoiamuru kwa siku za mwisho ni kuomboleza katika vazi la gunia.
Amen.
Naeleweka vizuri?
Amen.
Na nyinyi wote mnaonitazama hapo, njia pekee Bwana ambaye ameiamuru ni kuomboleza katika vazi la gunia ili kuleta uponyaji wa familia, uponyaji wa ndoa, uponyaji wa watoto wetu, uponyaji wa taifa, uponyaji wa kanisa, uponyaji wa madhabahu, uponyaji wa watumishi wa Mungu. Zaidi ya hapo, tegemea maangamizo. Kama hatutakubali kuomboleza katika vazi la gunia, maangamizo yanatokea. Na hatimaye Bwana Yesu atakaporudi atakuta watu kwenye uovu na wataachwa, na hatimaye kuingia katika dhiki kuu kwa ajili ya jehanamu ya moto. Ni wakati wa kanisa kuamka, ni wakati wa watumishi kuamka, ni wakati wa kila mtu kuamka, kuisikia sauti ya Bwana.
Amen.
Si vinginevyo. Naeleweka vizuri?
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Si tu kuvaa gunia na kuomboleza kwa uchungu mbele za Bwana, ndiyo njia ambayo Bwana ameichagua ili tumuone Bwana katika maisha yetu.
Amen.
Enda kusoma.
Malizia, anasema kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kutuacha.
Anasema kwa maana hasira kali ya Bwana. Tanzania ni miongoni mwa nchi zitakazopigwa sana. Bwana alinionyesha matetemeko yatakayotokea juu ya nchi. Hajawahi kutokea toka kuumbwa kwa taifa hili na mataifa. Bwana alichokusudia juu ya taifa la Tanzania, amekusudia kuipiga nchi ya Tanzania kwa ajili ya uovu, na mataifa mengine duniani watajifunza kupitia Tanzania kwamba ni Mungu ameadhibu. Tanzania ni moja ya nchi pendwa aliyokuwa anaipenda, lakini mioyo migumu, si ya wachungaji, si ya watumishi, kanisa ambalo ndio nuru, ambalo linapaswa lilomboleze, likae mbele za Bwana, likemee dhambi, wachungaji wakemee dhambi, viongozi wote wa huduma wa injili wakemee dhambi. Leo wanakumbatia uovu, wanaruhusu uovu makanisani, wanaruhusu uzinzi, wanaruhusu anasa, wanaruhusu kila kitu. Tuko sawa? Wamechukua dunia, dunia imechukuliwa, imeletwa kwenye nyumba ya Bwana. Mungu amechukia, anakuja kwa hasira kali sana, atafyekelea mbali miji kadha wa kadha Tanzania itaharibika. Nimeona mafuriko yanapanda, yanakuja kiwango ambacho yatameza mpaka nyumba. Nimeona mafuriko yatakayopanda milima, mafuriko yatakuwa na uwezo wa kupanda milima, kiwango cha ajabu sana natokea juu ya taifa la Tanzania. Tanzania haiko salama sasa. Kama mulizani iko salama, haiko salama sasa. Bwana ameweka gepu, ameweka nafasi kwa ajili ya toba. Nimezunguka sehemu nyingi nikiwaambia watu watubu. Nimekuwa na makonferensi mbalimbali ya wachungaji na viongozi wa Injili. Tuko sawa?
Amen.
Kila mahali Bwana mpaka amenituma katika nchi kuambia watu watubu, wachungaji watubu, kanisa litubu, kwa sababu ni majira ya hukumu juu ya nchi ya Tanzania. Na sasa nazungumza na nyinyi, na tukiwa katika mavazi ya magunia, tukitubu na kuomboleza. Mtu ambaye hataelewa usemi wa Mungu wakati huu, na kwambia ghadhabu itakapokuja hatasalia yeye na nyumba yake na uzao wa familia yake, kwa sababu ya kuikaidi sauti ya Bwana. Wakati ghadhabu itakapokuja, mtu aliyesikia sauti ya Bwana kuikaidi hawezi salimika, kwa sababu Bwana kwa kumpenda alimsikizisha sauti, naye akaufanya moyo wake kwa mgumu. Hawezi kupona yeye pamoja na nyumba ya babake, hawezi kusalimika, kwa sababu sauti ya Bwana ni upendo wake kwetu. Mtu anayependa toba ni rafiki wa Mungu. Amina.
Amen.
Familia inayopenda toba ni rafiki wa Mungu. Amina.
Amen.
Taifa inayopenda toba ni rafiki wa Mungu. Kanisa linalopenda toba na maombolezo ni rafiki wa Mungu. Amina. Kwa sababu usalama wa Bwana uko kwenye toba.
Amen. Amen.
Hakuna njia nyingine inaweza kuleta usalama pasipo toba. Na huwezi kufanya toba unavyotaka wewe. Unapaswa ufanye toba kwa maelekezo ya Mungu Mwenyezi.
Amen.
Sio unaotaka. Sio unaotaka. Sio unaotaka. Kwa sababu Mungu anajua kiwango Cha uovu. Na najua kiwango cha kibaba cha uovu kimejaa vipi. Ni njia ipi inaweza ikawanusuru? Kwa hiyo lazima tuwe tayari kusikiliza maelekezo ya Bwana. Someni Biblia zenu kwenye vitabu vya kinabii, kwenye kitabu cha Isaya, kwenye kitabu cha Yeremia. Anasema laiti kama watu wangu wangesogea kwenye baraza yangu, si ndio? Na kuisikiliza sauti yao juu, si ndio? Wangesikilizishwa neno langu, si ndio? Na kuwageuza watu waziache njia zao mbaya.
Amen.
Mungu anataka tusikie kutoka kwake ili tupewe usemi wa kugeuza watu waziache njia zao mbaya.
Amen.
Naeleweka?
Amina.
Na hiyo ndiyo njia pekee inaweza kutuponya. Kupata maelekezo kutoka kwenye baraza lake, kuketi kwenye baraza na kulia na kuomboleza na kumsihi Bwana aweze kutusikiliza maneno yake ambayo anaona anafaa kwa wakati na majira kulingana na uovu uliopo na kizazi kilichoko na hukumu zilizoko. Maana hukumu akishazipanga hakuna kuzipingua. Anasema hasira yake kali imekwisha kuwaka na hakuna atakayeweza kutuponya. Eleweni haya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eleweni haya mambo, yatawasaidia. Unapoamua kuomboleza, omboleza ukiwa umemaanisha kweli, sio kuleta mizaha.
Amen.
Ukiamua kuomboleza, omboleza kwa uchungu. Acha machozi yatoke, acha sauti yako itoke. Omboleza ukiwa unamaanisha, kwa sababu umeitii sauti ya Bwana. Ninawi walipoisikia sauti ya Bwana waliamua kutubu na kuomboleza, kuvaa nguo za magunia na kujipaka majivu ili waweze kupona wao na watoto wao na nyumba zao. Haleluya.
Amen.
Hakuna njia nyingine ya kuweza kutuponya ila ni njia pekee ambayo Mungu anaiamuru. Naeleweka kanisa?
Amen.
Naeleweka watumishi wa Mungu?
Amen.